Yes, jina langu ni Laurian Mseri, ni counseling psychologist. Nafanya kazi hapa Voi na ninafanya kazi ya counseling Taita Taveta University, na pia hapo town naenda kwa jina la Timamu Training and Counseling Center. Na tumekuwa na mikakati katika jamii tunaita Community Mental Health Program ama afya ya akili mtaani. Na jana ikiwa ni siku ya kuzuia hali ya kujitoa uhai duniani, yani World Suicide Prevention Day, tulikuwa Mgange katika Mgange Davida Social Hall na tulikutana na community yote ya Mgange Davida sub-location na tukawahamasisha kuhusu afya ya akili, na hasa tukagundua katika eneo hilo matumizi ya pombe na madawa ya kulevya ikiwemo bangi, muguka, miraa na kadhalika zimekithiri. Kwa hivyo tukagundua pia kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya msongo wa mawazo, yani depression, na matumizi ya madawa ya kulevya, na tukaona pia kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya depression, yani msongo wa mawazo, na suicide. Kwa hivyo hivi vitu vitatu, suicide, alcohol and drug abuse ama substance abuse, zinachangia kwa njia moja au nyingine, kwa sababu mtu anapokuwa na depression anaanza kujitibu kwa kutumia madawa ya kulevya na baadaye anaingia kwa kitu tunaita addiction. Akiingia kwa addiction anashindwa kutoka, na huku anaendelea kupata hiyo depression, anaanza kujiona hana maana, anaanza kuonekana katika jamii yake hana maana, na hatimaye anatamani kujitoa uhai. Mikakati ambayo tunafaa kuweka katika jamii ni uhamasisho, kama hivyo jana tulipofanya hamasisho ama sensitization. Halafu tuanze mikakati ambayo imejikita katika jamii. Kwa mfano, tuwe na mafunzo ya mara kwa mara kwa makundi mbalimbali, ikiwemo kwa mfano kundi la vijana wa kiume tukutana nao peke yao, kundi la vijana wa kike tukutana nao peke yao, wazee wa kiume tukutana nao peke yao, wazee kina mama wa kike, wazee wa kiume wa kike yani kina mama tukutana nao peke yao. Halafu tuwe na mikakati, hata kama ni mikakati kidogo, ambayo itaweza kupambana na majanga yanayoathiri afya ya akili kwa jamii yetu. Kwa sasa kiwango kikubwa sana ama asilimia kubwa sana ya vijana wako katika depression kwa sababu ya hali ya kiuchumi, hali ya kijamii, na pengine wengine mfumuko wa maisha, yani inflation, halafu upungufu wa kipato. Hawana kipato kama katika hali ya kuajiriwa, yani jobs, hawana kipato katika hali ya biashara. Kwa hivyo hawana business, hawana jobs, they have no income. Inaongeza depression, msongo wa mawazo na ile shauku ya kwamba kesho kutakuwa vipi. Kwa hivyo tumegundua kwamba depression na anxiety zimevamia sana vijana na wanajitibu kwa kutumia madawa ya kulevya. Hatimaye wanaingia katika addiction ambayo ni hali ambayo mtu hawezi kujitoa mwenyewe mpaka asaidiwe. Tunahimiza wataalam kama psychologists, psychiatrists na social workers waingilie kati, tujitume, tuanze mikakati kama hiyo. Kwa mfano hiyo mikakati ambayo nimeanza ya community health mtaani ama afya ya akili mtaani, tumefanya hapa Voi Tanzania. Tumefanya pale mikutano mitatu, na pale zaidi tulikuwa tunajikita katika afya ya akili kwa wanaume. Hiyo katika mashambani huko, nadhani hii ni ya kwanza kufanya huko mashambani. Ningeomba wafadhili na wote ambao wanathamini washikadau katika afya ya akili tuje pamoja tutumikie hii jamii. Kila mmoja ana mchango wake wa kutoa katika kushughulikia jamii, kwa sababu the whole idea of mental health, afya ya akili inaanza kuwa janga, na sote tusipolikabili tutajikuta mahali pabaya kama jamii. Asante.
Katika hizi siku za karibuni tumeona wanaume wengi wakijitoa uhai, vijana wakijitoa uhai.
Naam.
Pengine hali hii ya kujitoa uhai inaweza kuzuiliwa vipi, na ni kwa nini pengine inasababisha kwamba idadi ya wanaume wanaojinyonga ni kubwa na wanawake hawajinyongi?
Kwa sababu wanawake kwa jinsi walivyo kimaumbile huwa ni watu wanaongea. Wakipatwa na janga ama wakiwa na kitu kinawasukuma kimawazo wanaongea. Tunasema women express. They express themselves, wanajieleza. Wanaume they suppress. Na wajua tumelelewa vibaya kwa sababu tunaambiwa kufa kikondoo. Huku kufa kikondoo ama kufa kisabuni Wanaume wanazuia mambo mengi sana na yauma kwa ndani, yanawauma kwa ndani, yanawa suffocate, yanawatoa, yanawaziba pumzi kwa ndani mpaka wanafadhaika mioyoni mwao, wanakuwa na shauku, wanakuwa na msongo wa mawazo. Na alafu wanaume hawaamini sana kusema. Hata wanapoenda katika vikao vyao vya kunywa pombe, ile haiwi safe space ya kuweza kujieleza ili wapate msaada. Wanawake kwa sababu ya hiyo, wengi wanaweza kuwa wanajaribu pengine kujitoa, lakini kabla aende sana atakuwa ashasema ama ataonekana na mwenzake. Kwa hivyo akipata mtu wa kumweleza, mtu anayemwamini, atasema na atapata nafuu wa ule msukumo, ile pressure itapungua na pengine atajipatia nafasi ya pili. Hata lazima ijulikane kwamba depression iko level mbalimbali. Kuna hii ya kawaida, mild depression, alafu inaenda moderate, alafu inaenda severe. Alafu kuna pia depression ambayo tunaita chronic. Mtu anaishi katika hali ya msongo wa mawazo kwa muda mrefu. Sasa hii inadhoofisha mtu kimawazo, hata kimwili, kwa sababu anaanza kutojitunza, hata pengine kula hali vizuri na kadhalika. Halafu kuna ile tunaita acute depression. Hii inamvamia mtu ghafla, na inapomvamia ndio anajiona hana maana ghafla na anaanza kujitoa uhai. Kwa hivyo cha muhimu ni kuweza kujua katika jamii zetu tunamoishi, tukiona fulani amebadilika kighafla, wala ni wanafamilia, pengine tusongee karibu, tujaribu kuongea naye. Nimegundua kwamba ile family fabric, ule mshikamano wa kifamilia umepungua sana. Sasa watu wengi wanaishi kivyao, wanaishi peke yao. Unaweza kuwa uko miongoni mwa watu lakini uko peke yako. Sasa hapo tumeona katika eneo hili letu la Taita Taveta tuna hiyo shida, hasa mashambani. Tumegundua pia kuna umaskini sana na upungufu wa kipato, na pia hiyo inaathiri sana kimawazo, inawapa watu msongo wa mawazo. Na unajua wanaume sasa ndio wanakabiliwa mzigo wote, kwamba hii ni familia, mwanamume ndiye atakana kutafuta chakula, kufanya nini. Sasa mzigo wote unawalemea, na hatimaye sasa wanajiona hawana uhai, wanakosa njia ya kutokea. Kama wangepata wataalamu, washauri, counseling psychologists katika jamii, ama tuwe katika maeneo yetu, kwa mfano kila wodi ama kila lokesheni kuwe na siku ambao wataalamu wanaweza kuja kusikiza watu for counseling sessions, ile one on one, mtu peke yake peke yake na mshauri, pengine tutaweza kuokoa maisha fulani. Naam.
Pia tumeona vijana pia siku za hivi karibuni wanaona suluhu ni kujitoa uhai.
Naam.
Wengi wanakunywa sumu, wengi wanajitia kitanzi. Pengine hali hii tunaweza izuia kivipi kwa vijana, kwa sababu wasione kwamba wamefika mwisho wa maisha?
Ya kitu cha kwanza ni kwamba niseme hayo mafunzo ama hiyo sensitization tukiweza kuwahamasisha itakuwa vyema. Halafu hivi visa kadri ya uwezo wetu tuvipunguze, halafu tusiviongee sana. Katika psychology kuna kitu tunaita the copycat phenomena. Mwingine anajiona mimi na yule aliyejinyonga tuko hali moja. Sasa anaona kama yule alijinyonga ni kama amekimbia hizi shida, na mimi wacha nijinyonge nikimbie hizi shida. Sasa tukikwamisha ili zisiwe sana, halafu inapotokea tusiipatie kipaumbele sana, sababu tunapoipa kipaumbele tunaitangaza, na wale ambao wako na shida kama hiyo wanaanza kuona ni vizuri waige, kwa sababu inaonekana kama ni suluhisho katika maisha. Tuwahamasishe kwamba suluhisho si kujinyonga, na hata wanapojinyonga wale wanabaki nyuma wanabaki na tatizo kubwa sana la kiuchumi, kijamii na kihisia na kisaikolojia.
Kuna hili jambo kwamba baadhi ya watu sana sana wakipatikana na huu msongo wa mawazo, wanaona kwamba kimbilio tu ni utumizi wa pombe, utumizi wa mihadarati.
Naam.
Pengine tunaweza wasaidia vipi kwa sababu licha kwamba wanakimbilia hivyo vileo ni kwa muda mchache tu, na bado zile zile shida bado wanazirejelea. Pengine tuwaeleze vipi ili waweze?
Ni kwa sababu matumizi ya madawa ya kulevya katika akili ya mwanadamu kuna kitu inaitwa dopamine, ile inafanya mtu asikie vizuri. Tunasema iko in charge ya feel good, ile feel good emotion. Na sasa wanapotumia hiyo dopamine inapanda. Sasa anakuwa na raha kwa muda mfupi. Najua binadamu wa kawaida lazima anapenda hiyo raha.
Sasa matumizi ya pombe na madawa ya kulevya inawapatia hiyo raha kwa muda mfupi. Ile pombe inapoisha katika mwili, katika akili, huwa anarudi chini zaidi, mara nyingine chini kuliko ile kawaida. Sasa hapo ndio tunasema sasa amekuwa anategemea pombe ama mihadarati ili kujisikia vizuri. Anapoikosa anajiona hana maana, kwa sababu anakuwa depressed, anakuwa na ile hali ya kujiona kwamba hafai, kwa sababu ile feel good imeisha, kule kujisikia vizuri kumeisha. Halafu ile hisia ya kibinadamu ama hata ya wanyama ya kuona uhai ni kitu muhimu, wao wanafikia kiwango kwamba wanaona uhai hauna maana, umekuwa ni mzigo kwake, kwa sababu hafurahii tena. Sasa kitu cha kwanza ni kuhamasisha, na kila mmoja, hasa wale ambao wako katika hiyo tunaita addiction, wameingia katika dimbi la madawa ya kulevya, tuanze kuwaokoa mmoja mmoja kwa kuwafundisha na pengine kuweza kuwatenganisha na hiyo mihadarati ama matumizi ya pombe kwa muda, alafu anaanza kupata mwili wake mwenyewe unaanza kupata kujitegemea badala ya kutegemea ile pombe ama vileo. Naam.
Asante sana. Na kuna wanawake ambapo ni wake zetu, wengine wanatusukuma sana ndani ya nyumba kwa ukuta mpaka unaona sasa unajikosea maana, saa zingine wanataka kujifananisha na wengine ambao pengine wana uwezo zaidi na wanaanza inafika mahali mpaka wanadharau wanaume wao, ambapo ikifikia hapo pia wanaume wanaanza kujidharau, wanajiona kwamba hawana maana. Pengine tuwashauri vipi hao wanawake kuweza kuwachukulia uzito ama kuchukua wanaume zao kama watu ambao ni wa maana na kuwatia moyo kila wakati, pasi kujali ule ukosefu wa kimapato ama zile changamoto ambazo wanapitia katika familia?
Hiyo inahitaji kama jamii tuende katika mfumo, tuige ama tubuni tamaduni endelevu, sustainable cultural practices, yaani zile ambazo zinaweza kutuendeleza kama jamii kwa njia bora na ambazo zitaleta manufaa kama jamii. Zamani kabisa kulikuwa na mifumo ya kujaliana na kutakiana mema kuanzia kwa familia. Hivi kwamba kama mtu ameonekana tofauti kidogo, familia, wanajamii, wale wa karibu wanaanza kumshughulikia na pengine hata kama ni kumpeleka hospitali ama kumtafutia wataalamu wa kumwangalia mambo ya afya ya akili, inafanyika hivyo. Lakini siku hizi kuanzia kwa hiyo familia kumekuwa na mporomoko wa maadili na mifumo ya kijamii, cultural and family practices ambazo zimekuwa mara nyingine naweza kusema za kigeni, zinafanya watu hawajaliani. Alafu umuhimu wa kila mmoja kuliko katika jamii kulikuwa na social structure, kulikuwa na ngazi, mwanamume ngazi yake ni hii, mwanamke ngazi yake ni hii, mtoto ngazi yake ni hii, majukumu ya mwanamke ni haya, majukumu ya mwanamume. Sasa katika kutelekeza yale majukumu pengine kwa wanaume na kwa wanawake, ndio kumetufikisha pale tumefika hivi kwamba kwa sasa mifumo imesambaratika, ndio maana sasa hawajaliani tena na heshima haiko. Hata kuna familia ambako bwana yuko lakini kiongozi wa familia yule ni mwanamke. Na yule mume anakuwa haheshimiwi, na ndio maana mara nyingine unaona anaingia katika mihadarati na matumizi ya madawa ya kulevya. Sasa cha kwanza ningeambia wanawake tukae chini, tujiulize tulikosea wapi. Je, hawa wanaume wana ngazi gani katika familia zetu? Umuhimu wao ni nini? Je, tunaweza kuwasaidia kinamna gani warudi katika nafasi zao, wale ambao wamepotea njia, wale ambao pengine wameshika mambo ambayo hayafai, ili hatimaye mwanamume atekeleze majukumu yake, mwanamke atekeleze majukumu yake. Najua wengine watasema hawa wanaume wameacha kutekeleza majukumu yao, basi nani atawarekebisha? Na kama tutarekebisha wale ambao ni watu wazima, pengine wazee, tuanze kurekebisha hawa vijana wasifuate hiyo njia. Na ndio maana tunasema mafunzo yaanze kwa hawa vijana, wale ambao ni wa rika la kuwa watu wazima, miaka 18, 20, 25, tuwaweke pamoja, tutafute hiyo sasa family fabric, ule muungano wa kifamilia. Tuangalie mila endelevu ambazo zitaweza, cultural practices ambazo ziko sustainable kwa jamii yetu kwa wakati huu. Tusifuate zile za zamani sana ambazo zimepitwa na wakati, lakini tuchukue yale mazuri kutoka katika huo mfumo wa zamani, Katika mfumo wa sasa ili tupate maendeleo mazuri kwa jamii ambayo iliyoko. Kwa hivyo ni jamii ichanganue yale ambayo tunaweza kuchukua na kuyaweka ya kisasa. Naam.
Asante sana anko kwa wakati wako. Sijui kama kuna lolote ambalo unaliona kwamba limesalia na ni muhimu katika mahojiano haya.
Yes. Nafikiria mwito wangu ni kutoa mwito wangu ni kwa watu wote ambao wanajali jamii yetu, tukianzia viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kibiashara na wataalamu mbalimbali, wanataaluma, yani wale tunaita kwa Kiingereza professionals, tuje na tujaribu kuchangia katika hali ya afya ya akili ya jamii yetu. Viongozi wa kisiasa wasipende tu kura, hata hawa wanahitaji kuishi vizuri, hao watu wanaotuchagua. Tujaribu kuingilia, kwa sababu huwa tunasema there is no health without mental health. Katika hivi vituo vyetu vya afya, health centers na mahospitali, tutafute wataalamu wa ushauri, hata kama si wa mtu wa kuajiriwa permanent ama kwa kudumu, pengine katika kila mwezi ama katika kila wiki mmoja afike pale, na wale ambao wako na hizo shida wawekwe, naita clinic, mental health clinic siku fulani kwa health center fulani, ambayo serikali ya county inaweza kushughulikia hiyo na inaweza kutusaidia. Najua wako na wana psychologists katika hospitali kubwa, kwa mfano Wesu wako nao, Wundanyi wako nao, Mwatate, Voi na Taveta. Lakini tunahitaji katika hizo health center hapo mashinani ambako ndio kuna mzigo mkubwa wa afya ya akili, tunahitaji wataalam pale. Kwa hivyo nawahimiza kila mmoja wetu ambaye anajali jamii. Mara nyingine usifikiri kwamba mwenzako akiwa na hana akili sawa, wewe uko bora. Hauko bora, kwa sababu wote wanaokuzunguka wakiwa hawako timamu, hata wewe hutakuwa timamu. Naam.
Asante sana kwa wakati wako.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante sana.
Tumeongea. Na ni vizuri.
Sasa iko.